Kila mwezi tovuti ama website ya Okay Africa, ambayo kwangu mimi naiona kama ndio tovuti namba 1 kwa masuala ya Afrika sasa ya muziki, tamaduni pamoja na vitu vingine. Wana interview exclusive nyingi sana na wasanii mbalimbali wa Afrika, na ni kampuni kubwa sana kwa sababu makao yake makuu yako nchini Marekani. Sasa kila mwezi huwa wanatoa orodha ya nyimbo zilizo ama wao wanapoziona ni bora ama kali zilizotoka katika kipindi hicho cha mwezi mmoja. Na wamekuwa wakifanya hivi kwa overall Afrika nzima, lakini pia wanaweza kwenda kwenye kanda, kwa mfano kama East Africa pia wamekuwa wakifanya hivyo kwa kuziangalia nyimbo za East Africa ambazo ni bora zaidi. Unaona, kama ilivyo katika miezi mingine, mwezi wa 10 pia wametoa orodha ya nyimbo ambazo ni bora, ambazo wanasema the 6 best East African songs of the month October. Humu sasa wameziangalia nyimbo 6 ambazo zimetoka katika kipindi cha mwezi huo wa 10 na kuzizungumzia kidogo, au sio? Sasa na hii orodha by the way, sio kwamba imewekwa kwa kwamba ya kwanza ndio bora zaidi ama ya pili na nini, ni kwa sababu wanaziweka tu na hawaandiki namba. Kwa hiyo hivi nitakavyokusomea haimaanishi kwamba ndio bora kuliko zingine. Ipo ya Nadia Mukami ambayo kamshirikisha Sanaipei Tande, wimbo unaitwa Wangu. Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana, na hapa wanaeleza kwamba Kenyan singer Nadia Mukami finally dropped her long-awaited African Popstar EP this month, featuring big East African names like Marioo, Sanaipei Tande, Khaligraph. Na wanazungumzia kwamba kwa mara hatimaye Nadia Mukami ameachia EP yake ambayo imepewa jina la African Popstar EP. Unaona? Kwa hiyo humo ndani pia wameshirikishwa watu kama kina Marioo, Sanaipei Tande pamoja na Khaligraph Jones, na Sanaipei ndio ameshirikishwa katika huu wimbo unaoitwa Wangu. Alafu kuna wimbo wa John Black unaitwa Don't Be Like. Hapa huyu jamaa ni msanii kutoka nchini Uganda. Mwezi huu pia John Black ameingia na ngoma yake hiyo Don't Be Like. Alafu kuna Zuchu ambaye amemshirikisha Joeboy, wimbo unaitwa Nobody. Hapa wanasema kwamba Zuchu is undeniably Tanzania's freshest and most promising new artist, kwamba haipingiki Zuchu ndio ni msanii mpya na ambaye ana dalili kubwa ya kuwa msanii mkubwa sana hapo baadaye. After being signed to Diamond Platnumz's prestigious Wasafi Records, she has been topping charts with various hit records. Kwamba baada ya kusainishwa na lebo ya Diamond Platnumz ambayo ni lebo yenye thamani kubwa ya Wasafi Records, amekuwa akitoa nyimbo ambazo zinashika charts kwa nyimbo mbalimbali. Her newest Nobody features Nigerian pop star Joeboy, and the two come together to create a sensational blend of bongo flavor and Afrobeats rhythms. Kwamba wawili hawa wamekutana na kuchanganya ladha ya bongo flavor pamoja na Afrobeats. Unaona, kwa hiyo Zuchu pia ameingia hapa. Halafu mwingine ni Irish, wimbo unaitwa Fire. Huyu ni Mkenya ambapo ana EP yake itwayo Fire pia, na mara nyingi pia amekuwa akiimba nyimbo ambazo zina Kikuyu pia ndani yake na vitu kama hivyo. Alafu Nandy na Bill Nass Do Me wameingia pia katika orodha hii. Wimbo hapa wanauelezea wakisema kwamba Tanzanian Bongo Princess Nandy dropped a new track Do Me featuring her fiance rapper Bill Nass, kwamba ameachia ngoma akimshirikisha mpenzi wake ama mchumba wake Bill Nass. In the track they sing about their intense love for one another, further showing why their steamy affair has been of so much interest to the Tanzanian public. Anaeleza kwamba humu ndani wamezungumza jinsi wanavyopendana kuhusu mahaba, na pengine ndio sababu uhusiano wao umekuwa ukifuatiliwa sana, kitu ambacho ni kweli kabisa kwamba Bill Nass na Nandy kwa pamoja wamekuwa wakimake headlines sana. Alafu wimbo mwingine ni wa Arrow Bwoy Chuchu. Huyu ni Mkenya ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, ameingia pia katika orodha hii. Kwa hiyo hizo ndo nyimbo 6 kutoka Okay Africa, mkusanyiko wa nyimbo 6 ambazo wanaamini ndo zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu, kwa mwezi uliopita. Na hii playlist wanaweka Spotify na vile vile Apple Music. Kwa hiyo wanasaidia sana pia kuzitangaza hizi nyimbo ambazo zinakuwa zinaingia kwenye hii platform, kwenye hizo sehemu za kustream muziki kama Spotify pamoja na Apple Music. Kwa hiyo niwape pongezi wote ambao wameingia katika orodha hii. Unaona nyimbo 6 kila mwezi, nyimbo nyingi sana huwa zinatoka, lakini wamechukua nyimbo 6 tu za mwezi wa 10 ambazo wanaamini ndio the best East African songs of the month.